Tunaanza na habari za kitaifa. Watoto 18 wamekufa maji na wengine 20 wamenusurika baada ya mtumbwi waliokuwa wakisafiria kuzama katika Ziwa Victoria. Watoto hao walikuwa wanavuka kwenda shuleni kutoka kijijini kwao Lukumbi, kata ya Chifunfu, tarafa ya Katunguru, wilayani Sengerema. Rais Jakaya Kikwete amemtumia salamu za rambirambi mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Abbas Kandoro kufuatia vifo vya wanafunzi hao. Katika salamu hizo, rais ameelezea kusikitishwa na taifa kupoteza nguvu kazi hiyo changa inayotegemewa sana kwa maendeleo ya nchi, ambapo kupitia kwa mkuu wa mkoa amewapa pole wafiwa wote na kuhakikishia kuwa yupo pamoja nao wakati huu wa msiba mkubwa uliowapata na kuwaomba wawe na moyo wa uvumilivu na ujasiri katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo ya vijana wao. Rais Jakaya Kikwete amekitaka chama cha washauri wa sheria za kimataifa kwa bara la Afrika na Asia kujadili maboresho ya sheria za kimataifa ili kuendana na kasi ya maendeleo, ikiwemo kutoa msimamo wa kisheria kuhusu tatizo la maharamia. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti.
Rais Kikwete amesema hayo katika hotuba ya ufunguzi wa mkutano wa 49 wa kimataifa wa chama hicho. Katika hotuba yake iliyosomwa kwa niaba yake na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Mheshimiwa Philip Mamo, ambapo amesisitiza kujadili maboresho sahihi ya sheria yanayolenga kuleta usawa, haki kwa jumuiya za kimataifa katika kuchunguza na kuendesha mashauri na kutoa adhabu kwa watakaothibitika na makosa ya uharamia katika bahari mbalimbali ikiwemo bahari ya Hindi.
I hope this organization will make a timely interventions that ensure that a balanced, fair, and effective legal regime is put to place that obliges to international community to apprehend the criminals, investigate the crimes of piracy, and punish the proven offenders without laying undue burden to the proximity states that do not benefit at all from the crimes. And Tanzania is included in these states.
Rais wa mkutano wa 49 wa chama cha washauri wa sheria za kimataifa wa Afrika na Asia, ARCO, Bwana Tan Sri Abdul Patel amesema chama hicho kinasaidia kuboresha sheria za kimataifa kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali pamoja na kujenga uwezo wa nchi wanachama, ambapo katika mkutano huo wanalenga kujadili sheria ya mazingira.
In recent years, it is noted that there has been a lack of in-depth and open debates on the issue of international law being considered by AALCO. Instead, at the annual sessions, member states merely assert or reassert their positions on these issues. In this regard, I propose that the Secretariat takes a more active role in the preparation of papers for consideration by the AALCO member states during the annual sessions.
Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Mathias Chikawe amesema chama hicho kinalenga kutoa ushauri katika maeneo mbalimbali ya sheria za kimataifa ikiwemo sheria ya kidiplomasia, sheria ya biashara na sheria ya bahari, ambapo amesema katika mkutano huo unaofanyika kwa mara ya pili hapa nchini na kushirikisha nchi zaidi ya 40 wanalenga kutoa msimamo wa kisheria kuhusu tatizo la uharamia kutokana na sheria zilizopo kutokuwa wazi katika swala hilo.
Na huu ni mkutano kwa Tanzania, ni mara ya pili tuna host tarehe 8 mpaka tarehe 3 mpaka tarehe 8 Februari ya mwaka 1986 tulikuwa na mkutano kama huu Arusha, na sasa mwaka huu tumefanya tena. Kwa hiyo tunategemea pia baada ya mkutano huu tutaendeleza zaidi nguvu na pia mafunzo kwa watu wetu hasa katika sheria za kimataifa.
Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.
Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Bwana Ludovick Utouh amesema kuna upotoshaji kuhusu gharama halisi za ujenzi wa nyumba ya gavana wa Benki Kuu na naibu wake, hali inayojenga hisia ya uongo kwamba kulikuwa na matumizi mabaya katika ujenzi wa majengo hayo. Akitoa ufafanuzi huo kwa vyombo vya habari, Bwana Utouh amesema kwa sasa majengo hayo mawili yana thamani yasiyo chini ya shilingi bilioni 5.7 na kwamba wakati wa ujenzi gharama zilikuwa chini ya hapo.
Sema this, if the two buildings were to be sold today, kama haya majengo mawili yangeuzwa leo pale yalipo, yangefetch not less than 5.7 billion. Maana yake nini? Ni kwamba therefore ukiangalia gharama ya ujenzi wa haya majengo which comes to about 3.2 million shillings, kuna value for money.
Kwamba the money has been properly and wisely spent. Na kwamba ile kelele ama ile fear kwamba kulikuwa na matumizi mabaya ya pesa haipo.
Kwa upande wake, aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge mashirika ya umma Zitto Kabwe amesema bunge lilikwisha fanyia uchunguzi suala la gharama za majengo hayo na kuondoa hisia za matumizi mabaya zilizokuwepo.
Contents za habari zilizoandikwa hazikuwa na distortion, ziliandikwa kile ambacho kimetokea. Sababu hata mtu angesoma tu executive summary ya report, wala asingeenda kwenye mlolongo mzima wa report. Angesoma executive summary tu ya report, angegundua kwamba value for money ilikuwepo. Kwa sababu kuna vitu viwili ambavyo tusivichanganye, kuna process, procurement process na value ya property.
Mgombea urais kupitia chama cha CUF Profesa Ibrahim Lipumba amechukua fomu za kuomba uteuzi Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili kuwania nafasi hiyo. Akizungumza baada ya kuchukua fomu hiyo, Profesa Lipumba amesema iwapo atachaguliwa kuiongoza Tanzania ataunda serikali ya umoja wa kitaifa. Ataandika upya katiba yenye misingi mizuri ya kidemokrasia pamoja na kuongeza kasi ya mapambano dhidi ya mafisadi ili kuleta heshima Tanzania.
Chama cha CUF kimekuja na Operation Zinduka, kimekuja na wito wa Vision for Change, dira ya mabadiliko. Inamueleza Mtanzania, zinduka, chagua chama cha CUF, la sivyo mafisadi watatumaliza.
Kumekuwa na tabia ya kuonekana kwamba eti Maalim Seif na Profesa Lipumba kwamba mara zote ni wao tu ndio wanaogombea urais chama cha CUF. Wanaoamua nani awe mgombea urais wa chama cha CUF ni chama cha CUF.
Imeelezwa vitendo vya ufisadi vimechangia kutomalizika kwa kero mbalimbali za wananchi ikiwemo kero za ajira na umaskini usioisha kwa wenye kipato kidogo. Mwanahabari wetu Devota Minja anaripoti.
Hayo yameelezwa na mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Dr. Willibrod Slaa, wakati akizungumza na maelfu ya wakazi wa mkoa wa Morogoro na kuomba udhamini, ambapo amesema agenda ya kupinga ufisadi haitamalizika kwani ufisadi umechangia kurudisha nyuma maendeleo ya wananchi.
Tutawafanyia nini kwenye usafiri na miundombinu? Tutawafanyia nini kwenye shule na afya? Hayo yote pamoja na yale ya ufisadi, kwa sababu sisi tunaamini msingi mkubwa wa kukosa maendeleo Tanzania ni ufisadi. Na mtu yeyote asikudanganye kwamba ajenda ya ufisadi imefika mwisho. Ufisadi hautafika mwisho mpaka mabilioni yetu yaliyopotea yarejeshwe.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Bwana Saidi Harith, amewataka wananchi kutokudanganyika, badala yake watumie vizuri haki yao ya kikatiba kwa kuchagua viongozi waadilifu na wenye uwezo wa kuwaondoa walipo na kuwafikisha kwenye maendeleo.
Tusimame katika misingi aliyoijenga baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere. Hatukuulizana makabila yetu, hatukuulizana dini zetu. Tumchague kiongozi si kwa sababu ya dini yake, tumchague kiongozi kwa sababu anaweza kutuondoa hapa tulipo.
Kura za mwaka huu zinahitaji umoja wa Tanzania wote wanaochukia ubadhirifu na ufisadi. Natoa wito kwa vyama vyote, hata wanachama wa kawaida wa Chama cha Mapinduzi, hata mabalozi wa nyumba kumi wa CCM wanaumia vile vile, wafanye uamuzi mwaka huu.
Katika mkutano huo, maelfu ya wakazi wa mkoa wa Morogoro walijitokeza kumdhamini Dr. Willibrod Slaa kuwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Maendeleo na Demokrasia Chadema. Nikiripoti kutoka Morogoro, Devota Minja, ITV.
Mama wa kambo Gudila Kimaro, mkazi wa Sinza Makaburini, amefikishwa mahakama ya wilaya ya Kinondoni kwa kosa la kushambulia na kudhuru mwili wa mtoto Angela Godfrey mwenye umri wa miaka 9. Mama huyo amefikishwa mbele ya hakimu Makabwa wa mahakama hiyo na kusomewa shtaka na mwendesha mashtaka Nyagabona. Katika shtaka hilo, mama huyo anatuhumiwa tarehe mosi Agosti mwaka huu majira ya saa 2 usiku katika maeneo ya Sinza Palestina, wilaya ya Kinondoni, amemshambulia mtoto Angela Godfrey na kumsababishia majeraha na maumivu. Mshtakiwa huyo amekana shtaka na yuko nje kwa dhamana hadi kesi hiyo itakapotajwa tena Agosti 18 mwaka huu. Mamia ya watu wakiwemo ndugu, jamaa na marafiki pamoja na wafanyakazi wa makampuni ya uchapishaji magazeti wamehudhuria mazishi ya aliyekuwa msanifu wa kurasa za magazeti ya kampuni ya Media Solution marehemu Redemptus Angelo Ngereza yaliyofanyika katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mwanahabari wetu Salum Mkambala anaripoti.
Katika mazishi hayo ambayo yalitanguliwa na ibada ya misa iliyofanyika nyumbani kwa mjomba marehemu Tegeta Nyaishozi, pia watu mbalimbali wakiwemo wafanyakazi wenzake, ndugu na jamaa walipata nafasi ya kuaga mwili wa marehemu. Akiongea katika mazishi hayo, Padri Tinganya wa Tegeta amekumbusha waombolezaji kuendelea kumkumbuka marehemu kwa kufanya ibada.
Kumbe tumeshatambua sasa kwamba hakuna jambo la kuogopa. Kumbe turudi kumtembelea hapa na kufanya sala kidogo hapa na pengine hata kuweka usafi katika kaburi hili, tusahau kabisa. Kwa namna hiyo tutaweza pia kuomba misa kanisani, kukumbuka tarehe yake ya kufa. Hayo yote tukiyakumbuka itakuwa ni namna moja ya kuenzi kazi zake na maisha yake ya Kristo hapa duniani.
Akiongea katika mazishi hayo, mwenyekiti wa IPP Bwana Reginald Mengi amewakumbusha ndugu wa marehemu kuwa na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu ili kutimiza maneno matakatifu yanayosema tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Tunafahamu mjane ameacha mtoto mdogo. Kwa kawaida unapotoa salamu mahali pa kuzika, unajaribu kuachana na mambo ya dunia, lakini naomba hasa ndugu ambao wametoka Ukerewe na wale ambao wanaishi Dar es Salaam wafahamu kwamba sisi kwa upande wetu, upande wa IPP, upande wa Media Solution, tutafanya lolote liwezekanavyo kumsaidia mjane na mtoto. Nadhani katika hali ya sasa muhimu ni kwamba kijana wetu alikushaanza kujenga nyumba yake, tutaimalizia. Yeah. Lakini pamoja na nyumba lazima tumfariji. Nitaomba mwenzetu mkuu wa Media Solution aangalie jinsi gani ya kumsaidia mjane. Nafahamu anafanya kazi, lakini sio ajabu pia mume wake alikuwa anachangia kwa sehemu kubwa sana katika maisha yao. Tutajitahidi kumsaidia na tunamwomba Mungu atusaidie tuweze kumsaidia. Ningependa kumalizia kwa kusema mhoe mayaga yaga.
Marehemu Redemptus amewahi kufanya kazi katika magazeti ya Guardian Limited, Mwananchi Communication na hadi kifo chake alikuwa mfanyakazi katika kampuni ya Media Solution wanaochapisha magazeti ya This Day na Kulikoni. Ameacha mjane na mtoto mmoja. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin. Ni safari.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamekuwa na maoni tofauti kuhusu swali letu la kipimo joto lililohoji wanaopokea rushwa na kuchagua viongozi wabovu, je, wanajali maslahi ya nchi?